Bado nipo, nipo, nipo. Hajui Raheli ni yupi, Lea ni yupi, hajui. Hajui. Liko tu linaangalia angalia tu, haelewi Raheli ni yupi, Rachel ni yupi, liko tu. Yakobo alishamuona Raheli tokea mbali.
Amen.
Akagundua kwamba kuna kitu ndani ya Raheli.
Yes.
Akagundua kwamba kuna jumlisha na kutoa ndani ya Raheli.
Amen.
Akagundua kuna multiplication ndani ya Raheli.
Yes.
Hakufanya kosa. Hakufanya kosa. Hai. Hakufanya kosa. Akatumika miaka 7. Akakubali kuwa mtumwa. Akakubali kuwa houseboy. Akakubali kuwa mchunga nini? Kondoo wa Labani ili ampate nani?
Rachel.
Rachel. Hebu tuangalie, hebu tupige, hebu tuangalie story mpaka mwisho hapo. Kuna kitu utajifunza kikubwa sana hapa.
Mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
Nipe mke wangu maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Nimekaa kikauzu miaka 7, sasa nataka kitu changu nikaingie kwake. Anaongea na mijitu hapa ambayo. Sasa unataka nitumie tafsiri gani wakati Biblia imetumia tafsiri hapo? Hapo umeshapunguza makali. Siku zilipotimia. Siku zilipo, maana Yakobo alikuwa anahesabu. Anasema nataka kitu changu mara moja nikakitumie. Anaona naeleweka hapo.
Amen.
Nataka mke wangu, siku zimetimia, nataka mke wangu nikaingie kwake.
Amen.
Kuna issue hapa. Nina issue naye hapa.
Amen.
Kuna kusudi la Mungu hapa.
Amen.
Kuna jambo la Bwana hapa.
Amen.
Nataka nikaingie kwake. Kama niachie hapo. Tuendelee.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale,
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, Akafanya karamu.
akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake.
Ikawa wakati wa jioni, Jesus, sio Rachel tena. Akamtoa Lea binti yake, akafanyaje?
Akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Akamletea Yakobo. Jamani. Sema jamani. Mwambie mwenzako ulipoingia ni penyewe. Kumbe mchezo wa kubadilishwana haujaanzaga leo wala jana. Ulianza tangu siku za Labani na Yakobo. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa.
Amen.
Naweza ulipoingia ni penyewe.
Ulipoingia ni penyewe.
Anasemaje? Tena uliletewa mchana usiku. Kwa sababu zamani unajua Yakobo sasa alimwambia Labani kwamba Bwana, siku zangu zimetimia, namtaka mke wangu niingie kwake. Maana yake unapelekwa mahali kwenye chumba maalum. Subiri, una chakula cha kutosha. Subiri unaletewa. Hata kama naeleweka. Yaani zamani unajua vijana sasa hivi tunachukua ovyo. Zamani ulikuwa unaenda chumba maalum. Alafu baba yako anakuletea mwanamke. Sasa jaribu kuwaza. Nafikiri chumba cha Yakobo alichopelekwa kilikuwa na giza sana. Sema kilikuwa na giza.
Kilikuwa na giza.
Sema kilikuwa na giza.
Kilikuwa na giza.
Kiasi kwamba na kingine, kwa sababu Yakobo alikuwa amempenda sana Rachel, yaani hata yaani ile ule mzuka. Ule mzuka Inafundisha haya mathematics, spiritual mathematics.
Amen.
Karibia nafundisha. Naongea na watu hapa.
Amen.
Ukikosea mahesabu, Yusufu hazaliwi.
Amen.
Oh!
Yes.
Naongea na viumbe hapa.
Amen.
Ukikosea mahesabu, Yusufu hazaliwi, Benjamini hazaliwi ndani ya Lea.
Yes. Yes.
Hehe. Ukikosea mahesabu, Isaka hazaliwi. Yes. Wewe kuna mahesabu. Kwa hiyo watu mliozaa hapa haunitishi na kuzaa, umezaa nini? Unatisha na umezaa na watoto watano, wanne, umezaa nini? Amen. Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuzaa sio issue. Lea alikuwa anazaa mpaka anakuwa anamtambia mwenzake, mwenzake akaona hapana, ngoja na mimi nizae, lakini akampa mjakazi akamzalia. Unajua hicho kitu? Kuzaa sio issue. Lakini Yusufu atazaliwa. Hata kama hutaki kunielewa, it is none of your business. Sinakufundisha. Unakwenda kichwa kichwa ni piga mahesabu. Spiritual mathematics.
Amen.
Spiritual calculation.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa mnataka kunipiga mawe? Kwa mlio leo mnataka kunipiga mawe?
Hapana.
Ni go deeper. Can I go deeper? Can I go deeper?
Yes.
Can I go deeper?
Yes.
Kumbuka niko kwenye somo langu lile lile kwamba kushiriki baraka au na laana. Niko kwenye somo langu lile lile. Watch this. Yakobo akawa ameenda kwenye chumba chake akisubiri aletee mke aliyempenda. Akasubiri aletee mke ambaye amesota miaka 7 ili ampate. Cha kushangaza, yule yule aliyekuwa anasema bora nikupe wewe, yule yule akatumiwa na shetani. Badala ya kupelekea mke aliyekuwa amependwa, akapeleka kitu kingine. Sijajua kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sijajua kuna mtu ananielewa?
Amen.
Akapeleka kitu kingine. Kitu kingine. Ninaongea na wanawake mlioko hapa na wanaume mlioko hapa.
Amen.
Inawezekana wewe ulikuwa raia wa mtu lakini umeenda mahala pengine. Inawezekana ulikuwa raia wa mtu lakini umeenda mahala pengine. Na ukweli mwenyewe kufundishwa makanisani, leo ninakupa ukweli typical, typical, typical.
Amen. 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 Bring it on.
Rachel wa mtu, lakini umebakishwa kwenye miungu mingine. Hii hatima yako ama hatima ya mtu isitimie. Naongea na viumbe haya.
Amen.
Naongea na viumbe haya.
Amen.
Ni Biblia, sio mimi. Kuna mchezo ulifanyika, angalia. Labani badala ya kupeleka Rachel akapeleka nani? Lea. Asubuhi kulipopambazuka, Yakobo analalamika. Kwa nini umenifanyia hivi? Anaanza kulalamika. Hebu tuone malalamiko ya Yakobo hapa. Kwa watu wenye Biblia wanaelewa, sio kafikiri kwamba mimi haya mimi nayatoa ya kwangu mimi mwenyewe. Hebu soma Biblia yako.
Mstari wa 25.
Ndio.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, alipopata ufahamu, alipopata akili, alipopata ufahamu, revelation kwa habari.
Amen.
Kumbe ni nani?
Lea.
Lea.
Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda?
Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda?
Sikukutumikia kwa Raheli?
Sikukutumikia kwa ajili ya Raheli?
Mbona umenidanganya?
Mbona umenidanganya?
Labani akasema, havitendeki hivi kwetu, kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Havitendeki hivi. Na kuna wadada wako hapa. Dada yuko hapa, dada zake hawajaolewa. Sasa yeye anaogopa kuolewa kwa sababu dada zake wakubwa hawajaolewa. Una akili. Olewa. Na ikitokea unaolewa, alafu akapatikana labda unaoa, labda wewe ni mdogo kwenye familia, Mwambie huo mchezo hakuna. Hayo mahesabu ni ya kuzimu. Naongea na watu hapa.
Amen.
Mimi ambao nimeainisha kwa sababu dada yangu naye kampata mchumba na ana mchumba ana haraka sana. Ulikuwa wapi siku zote mpaka uliposikia mimi naolewa ndio unakuja kwa haraka? Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Yakobo alipoamka asubuhi, kumbe Lea akaanza kunung'unika, akaanza kumlalamikia Labani, kwa nini umenifanyia? Kwa nini umenitendea haya? Kwa nini umenifanyia haya? Kwa nini umenitendea haya? Labani akamwambia haviendagi hivi. Sasa kama ulikuwa unajua hivyo, kwa nini uniambia mapema? Haviendagi hivi, anatanguliaga mkubwa kwanza, alafu anafuata mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Can you imagine? Ehe, tuendelee.
Mstari 27.
Ehe.
Timiza siku zake 7,
Timiza siku zake 7.
nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Unaona Labani alivyokuwa na ila. Kuna kitu ambacho nataka ujifunze kwamba Labani alikuwa akijua kwamba Yakobo amebeba baraka nyingi.
Amen.
Labani alikuwa anajua kwamba Yakobo nafanikiwa kwa sababu ya uwepo wa Yakobo ndani ya nyumba yangu.
Yes.
Nimekuwa tajiri kwa sababu ya uwepo wa Yakobo ndani ya nyumba yangu.
Yes.
Kwa hiyo kwa hila, kwa sababu alikuwa anajua kwa hila, kwa sababu Yakobo amempenda Raheli, hana namna nyingine ya kufanya, lazima abaki. I don't know that.
Amen.
Can you imagine? Alikuwa anajua kabisa kwamba Yakobo hana namna. Kwa vile amempenda Raheli, kubaki atabaki tu. Sema kubaki atabaki tu.
Kubaki atabaki tu.
Kwa hizo zilikuwa ni mbinu na hila za Labani za kuendelea kumbakisha Yakobo ndani ya nyumba yake ili aendelee kutajirika through Yakobo. Agena masubra anta shabra hai. Ulize mwenzako, sosi ya laana ulizonazo chanzo nani zinatokana na nani?
Sosi ya laana ulizonazo zinatokana na nani?
Sosi ya matatizo ulionayo inatokana na nani?
Sosi ya matatizo ulionayo inatokana na.
Tulia na kuleta mdogo mdogo.
Amen.
Leo lazima utatoka mahali kwenda mahali.
Amen.
Leo sisi nimetumwa na Bwana nije nikufundishe haya machache na utoke mahali kwenda mahali kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Naongea na watu ambao wenye imani wanaomshangilia Yesu kwa makofi. Naongea na watu ambao walioko macho. Naongea na watu ambao walioko hai.
Yes. Yes.
Naongea na watu wanaomwamini Bwana majeshi kupiga hatua kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao.
Yes. Yes. Amen.
Kama unaamini, shout a big hallelujah.
Hallelujah.
Baada ya somo la leo, hakuna mtu ataolewa kichwa kichwa wala kuoa kichwa kichwa.
Amen.
You know, mimi tumekutana naye tokea tuko nani? Tuko A level, tukaendaenda, tuka break. Tulipo break nikashangaa ghafla amerudi kwa kasi. Kwa hiyo mimi naamua kuolewa naye tu. Mjinga. Una akili. Unaweza kuolewa na mtu ukawa mjane ndani ya miaka 2. Unaweza ukawa sijajua kama naeleweka hapa.
Amen.
Issue sio kuolewa, issue sio kuingia kwenye ndoa. Je, kuna baraka ya afya njema? Kuna baraka ya uzima? Kuna baraka.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Issue sio kuona mimi ni umri umekwenda nataka kwenda kuzaa. Issue sio kuzaa. Unazaa nini? Kuzaa hata panya anazaa. Nyau mwenyewe anazaaga, mbwa anazaa. Unazaa nini wewe? Naongea na watu.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji Provo unasema kwa watoto tuliowazaa sio watoto, ni watoto, lakini ni wenyewe waliotakiwa kuzaa. Kwa sababu issue kama ilikuwa ni kuzaa, kwa nini Yakobo hakumzaa Yusufu na Lea? Kwa nini Yakobo hakumzaa Benjamin kwa Lea? Kama issue ilikuwa kuzaa. Kwa nini Samueli hakuzaliwa na Penina mpaka aje azaliwe na Hana?
Amen.
Kikwengwe na wakati kulikuwa na wasichana ambao wamenyooka. Kwa nini Hajiri hakuweza kumzaa Isaka? Tumekwambia spiritual calculation by using medulla oblongata, using simultaneous equation, you can get that what I'm talking.
Amen.
Hii naongea na watu hapa.
Amen.
Oh, yeah. Sina maana kwamba watoto wako sio watoto, ni watoto. Sema ni watoto.
Ni watoto.
Ila leo nimekuja kwa namna nyingine nikuonyeshe waziwazi kwamba ni kitu gani na wewe ulioko hapa usiingie kichwa kichwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona kuna watu wananiangalia wanataka kunipiga. Karibia unataka kunipiga eh?
Hapana.
Nitaweka maiki chini, nitakimbia, nitakimbilia mlimani. Yaani ukiamua kunipiga hapa mlimani. Sababu unajua kuna watu hapa hawawezi kupanda mlima. Mimi huyo natokea upande wa pili. Haleluya. Niendelee. Niendelee.
Amen.
Yakobo anaambiwa atumike miaka mingine 7. Jumla miaka mingapi?
14.
14. Mwanamke alivyo wa muhimu, alafu wewe unajishebedua. Ulivyo wa muhimu. Hebu unapenda mpaka matangazo ya kutangaza kwanza, eti fursa za saa 8 wakutangaze kwanza. Unajua ulivyo wa muhimu wewe? Unajua ulivyo hot cake. Unajua ulivyo wa muhimu wewe? Mtu anatumika miaka 10, 14 years ili apate mke. Mwanamke wa muhimu.
Amen.
Nasema mwanamke wa muhimu.
Amen.
Nasema wewe wa muhimu.
Amen.
Wewe mwanamke ni wa muhimu.
Amen.
Hakuna mahali kwenye Biblia mwanaume amefananishwa na kanisa. Hakuna mahali kwenye Biblia mwanaume amefananishwa na jeshi kubwa. Ila kwenye Biblia mwanamke ni jeshi kubwa.
Amen.
Mwanamke ni kiongozi.
Amen.
Mwanamke ni mjenzi.
Yes.
Mwanamke mpumbavu ataibomoa. Wewe mwanamke ni mjenzi.
Amen.
Sina mwanaume hizi Adamu anaanza kuongea ongea. Wewe ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Mwanamke alijibu chochote? Mwanamke alisema nini? Hakujibu chochote mwanamke. Maana yake hiyo ndio asili ya mwanamke ya upole, kukaa kimya. Lakini wanawake siku hizi wanaongea ongea. Mlikuwa muongeaje? Lakini mwanaume alipoanza tu akaanza kujitetea. Wewe ni mfupa katika mifupa yangu. Mwanamke yeye ni nyama katika nyama zangu. Utaitwa. Utaitwa nani? Mwanamke kwa umetolewa kwa mwanamke hakuongea chochote, hakusema sijui nini, kimebaki kimeshuka. Ndio asili ya mwanamke. Asili ya mwanamke ndio utulivu namna hii. Kwa wanaweza siku hizi hata huwezi kujua mwanamke ni nani, mwanaume ni yupi. Eh? Mnataka kunipiga? Asili ya mwanamke ni upole. Asili ya mwanamke ni unyenyekevu. Mwanamke ni mjenzi.
Amen.
Mwanamke ni kiongozi. Mwanamke ni nguzo. Mwanamke ni jeshi kubwa. Biblia ndio inaniambia namna hiyo. Mwanamke ni kanisa. Kwa ukiona mwanamke unaweza ukaharibikiwa ama ukananiliwa. Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Sasa niendelee nisiendelee? Naona kama vile yanoga sana. Jamani.
Sindano.
Eh?
Sindano.
Jamani, kinachomuingia kidogo naomba nitie moyo basi. Nitaacha kufundisha nianze kuimba. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.